There's leakage.
Na mtazamaji, na Kenya inapoadhimisha siku 16 za uhamasisho kuhusu dhuluma za kijinsia, Muungano wa Maendeleo ya Wanawake umetaka Wakenya kushirikiana ili kumaliza dhuluma hizo, wakisema wanawake na watoto ndio wanaoathirika zaidi kila wakati dhuluma zinaporipotiwa. Clement Masombo amekuwa Muranga ambapo muungano huo ulifanya mkutano wake wa kila mwaka.
Naam, shukran sana. Tuko hapa kaunti ya Muranga ambapo ule muungano wa wanawake unajulikana kama Maendeleo ya Wanawake wamekutana hapa kwenye mkutano wao wa kila mwaka na wamezungumza kuhusu baadhi ya mambo na changamoto wanazokumbana nazo, na hasa wakati huu ambapo Kenya inaadhimisha siku 16 za kupigana dhulma za jinsia, na hapa wameguzia hilo swala pia, lakini nataka nizungumze na baadhi yao watueleze mambo ambayo wanajadili hapa kama wanawake. Tulikuwa tumezungumza na viongozi wao hapa awali, wengi walikuwa wanasema kwamba kina mama wameathirika sana, hasa mambo ya uchumi. Tuzungumze na wewe katibu, tueleze unaitwa nani na mmekusanyika hapa, ni mambo gani ambayo mmezungumzia, mmejadili kama kina mama wa maendeleo ya wanawake humu nchini?
Asante sana. Kwa majina ni Elizabeth Mayeka. Mimi ni katibu mkuu wa chama na tuko na kina mama kutoka Kenya mzima, 47 counties wale wako elected na 290 sub counties elected members. Tumefika hapa tangu jana kwa AGM ambao sisi hufanya kwa kila mwaka, isipokuwa mwaka jana hatukufanya AGM kwa sababu ya elections, na tumeshinda hapa na kina mama asubuhi mzima tukijadiliana mambo mengi, na moja ya mambo ambao tumeongelea leo ni kuhusu elections, kwa sababu tulikuwa tuanze recruitment yetu kutoka mwaka ujao 2024 tukiendelea na tufanye elections pengine mwisho wa mwaka, lakini kina mama wametoa maoni yao kupitia ile hardship mingi iko ya membership. Kina mama wametokea kwa heavy drought, alafu sasa El Nino, uchumi ni ngumu. Kwa hivyo membership itakuwa ngumu, na kina mama hao wote umeona hapa hapa nyuma, na utasikia wakisema wameamua, wamepitisha, hiyo ni eko yao kwamba wangependa elections ifanywe 2027.
Na tuzungumzie swala la dhulma za jinsia kwa kina mama. Imebainika kwamba kina mama na watoto ndio wanaoathirika zaidi kila wakati hivi visa vya dhulma za jinsia vinavyoripotiwa. Je, mmejadili nini kuhusu hiyo?
Jana usiku tumekuwa na dinner na kina mama, tukawa na wageni wengine walifika hapa kwa sababu hii ni wakati wa 16 days of activism, na kina mama walipata nafasi ya kuongea juu ya ile mashida wanapitia, kwa sababu ndio viongozi huko grassroots. Na hiyo ndio mambo ingine wanaona tangu COVID mambo imekuwa mingi sana ya gender based violence. Watoto wachanga, watoto wa miaka 13 wanapata mimba. Kwa hivyo wanaona wapate nafasi warekebishe ile mashida wanaona, ndio tukiingia elections tuwe na viongozi ambao wamejitayarisha kuja kuongoza na kuendelea after elections.
Naam, shukran sana. Bila shaka hayo ni maoni kutoka kwa katibu mkuu wa hiki chama cha muungano wa wanawake ambao wamekuwa hapa kutoka jana na kufikia sasa wanaendeleza mkutano wao wa kila mwaka, na ulivyosikia tu wamejadili mambo mengi ikiwemo kuimarisha hali ya uchumi ya kina mama, wameguzia swala la dhulma za kijinsia na vile vile swala la gharama ya juu ya maisha. Lakini pia baadaye tutakuwa tukizungumza na baadhi ya wanawake wengine kutoka maeneo yote ya taifa hili la Kenya, tusikize kutoka kwao nao katika sehemu ambazo wanatoka hali iko vipi na nini wangependa, ujumbe wao kwa serikali ni upi.
Naam, bila shaka huyo ni Clement Masombo. Asante sana mtazamaji. Katika pumzi hiyo hiyo ni kwamba